Shukran sana Masi Wangila kwa taarifa hiyo kutoka eneo la Sabatia. Tukisonga mbele ni kuwa ingawa watu wengi wanazidi kutoa lalama zao kuhusiana na hali mbovu ya biashara humo nchini, hali ni tofauti kabisa kwa wafanyabiashara wa ngono mjini Bungoma ambao wanalalamikia vikali kusumbuliwa na maafisa wa polisi na ugonjwa wa korona, jambo ambalo limesababisha kudorora kwa biashara yao ya ngono na kusema kwa sasa wamepoteza wateja wengi, jambo ambalo limewakosesha usingizi. Mwandishi wetu mbunifu na mpekuzi Sunny Matano ameweza kuzuru katika eneo hilo na kutupakulia taarifa ifuatayo.
Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa umebaini kuwa zaidi ya wasichana 20,000 kati ya umri wa miaka 12 na miaka 18 wamehusika kwenye biashara ya ngono, jambo ambalo limeshika kasi katika maeneo mengi humo nchini. Baada ya hivi majuzi kuzuka kwa ugonjwa hatari wa COVID-19, biashara nyingi zimeonekana kushuka humo nchini na rubaa za kimataifa, huku kila mmoja akilalamikia vikali kudorora kwa biashara yao hata kabla na baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kusitishwa kwa maeneo mbalimbali ili kupigana na homa hii ya COVID-19. Kina dada wengi wenye kufanya biashara ya ngono wamepoteza hamu na matumaini katika biashara yao, huku baadhi yao wanaoishi kwenye gesti wakihofia kufurushwa na kupitia kwenye hali ya sintofahamu, jambo ambalo lilitulazimu kuwatafuta angalau kujua hali yao. Tunakutana naye Masi Akinyi, ambalo si jina lake rasmi, aliyefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 7 baada ya kuwapoteza wazazi wake kutokana na hali mbovu ya maisha aliyokuwa anapitia na kumfanya kuanza biashara hii ya ngono maishani.
Kazi yetu tena ilikuwa ni ile kazi ya kufanyika usiku. Saizi sasa kazi tumebadili ni mchana. Na mchana wanaume wengi wameenda kutafuta hawapatikani. Sisi tunabaki tumeketi hapo, tunakosa. Hata pesa ya chakula yenyewe unakosa. Nyumba yenyewe iko hapo inafaa ulipe shilingi 500 kwa siku. Guest hiyo hujaenda bado nyumba ambayo umepangisha mwisho wa mwezi. Na wenye nyumba hawawezi kutuelewa, na polisi ndio ikifika tu usiku eti tumetokea tuweze kutafuta pesa. Imekuwa ngumu, wanatukimbiza, wanatupiga, tunashindwa tutafanya vipi.
Aidha, kuzuka kwa homa hii ya COVID-19 imewafanya kulalamikia hali mbovu ya maisha na kusema kuwa hapo awali kazi yao ya ngono imekuwa ya kuwapalishe, lakini kutokana na jinamizi hili la korona maisha yao yamezidi kuwa mchongoma.
Kupitia kwa hii hali ambayo tunaweza kupitia saizi imekuwa ngumu sana. Yaani hata makastoma saizi wakituona pale wanatukimbia, wanasema si ma sex workers tunaenda na wanaume wengi, huenda ikawa tuna corona tutawaambukiza. Na hii kazi ndio imekuwa inafanya tunakula, tunalisha watoto wetu, tunawasomesha, tunawavisha. Imekuwa ngumu sana. Hapo zamani ugonjwa wa ukimwi ilikuwa tunaweza kuzuia na kinga, lakini saizi corona imekuwa ngumu sana. Tunashindwa vile tutaweza kuzuia.
Wakati huo huo tunakutana naye JD Jelinda ambaye si jina lake rasmi, mwenye watoto 4, akisimulia machungu yanayomwandama hata baada ya serikali kupiga marufuku ya watu kutotoka nje kutokana na homa hii ya COVID-19.
Saa hii tukikutana, tuseme kama unaweza kutana na mwanaume ni shida tupu, na wanaume wenyewe hata hawako, wametutoroka sababu ya korona. Serikali naomba mtusaidie, korona imefanya tunahangaika.
Ni hatua ambayo serikali inahitaji kuingilia kati kwa kuwa wasichana wengi wenye umri mdogo wanazidi kupitia hali tete maishani, huku maisha yao ya wengi yakiwa hatarini, jambo ambalo wamesema kuwa maisha yao vilevile yako hatarini mno.
Hii ugonjwa ya corona si ugonjwa inazavalisha mtu CD. Hiyo ni ile yenye inapitia kupumua. Nina hapa lazima uongeleshane na mtu ndio muelewane muende biashara. Sasa unafika mahali unapata ni ngumu, hata watu wenyewe wameogopa. Juu mtu maybe ukimwongelesha anaona maybe uko na hiyo corona unataka kumwambukiza.
Tumeogopa hata sisi, imebidi tukae kwa manyumba. Serikali tutakula nini? Naomba serikali itusaidie.
Aidha, wasichana wengi wanaofanya biashara hii ya ngono wamesema kuwa Ili kuanza kazi hii haikuwa kwa manufaa yao wenyewe, ila ni kwa msukumo na kuishi bila wazazi, na hata baadhi yao wakiwa waliwapoteza ume wao, ndiposa wakajipata katika hali hii ya biashara ya ngono.
Kama mimi niko na watoto wanne nyumbani. Niko na mtoto ako form 1, niko na mwingine ako class 7 na wengine wadogo. Baba yao alikufa kitambo akaniachia watoto. Saa hii serikali imetukataza kutembea kwa barabara. Hao watoto watakula aje? Watasoma aje? Na wanakaa na wazazi nyumbani. Na wazazi wetu nyumbani, na mamangu, babangu alikufa, watoto wanakaa na mama peke yake.
Milioti Okinyo, ambaye si jina lake rasmi, anasema kuwa baadhi yao kutokana na hali mbovu ya gharama ya maisha imezidi kuongezeka, jambo ambalo limewafanya hata kulipa kodi ya nyumba imekuwa ni gharama mno, na kufikia mahali ambapo wanaume huwakimbia wakihofia kuambukizwa.
Hii janga la corona lituvamie kwa hii Kenya. Kuna shida sana, kuna uchumi. Watu wameogopa, hata huwezi ongelesha mtu, ni imagine mtu unajitafutia. Hata maisha imekuwa ngumu. Watoto ndio mtu uko na watoto inafaa ulishe watoto wenyewe, inafaa wasome. Unapata mpaka maisha imekuwa ngumu, nyumba yenyewe inafaa ulipe. Unafika mahali paka unapata maisha imekulemea.
Yote tisa kumi ni kuwa wameitaka serikali kuingilia kati na kuwapa kieuzi na hata kuwatafutia njia mbadala ya lishe kwa kufuatia kupigana na marufuku ya watu kutotoka nje kutokana na homa ya COVID-19.
Kwa hivyo serikali, naomba muweze kuangalia upande wa sisi sex workers, maana maisha yetu imekuwa magumu sana. Tumeshindwa vile tutaweza kulea watoto. Kama mimi mwenyewe mzee wangu alifariki akaniachia watoto wawili. Mwenyewe ndiye nimekuwa baba mama, lazima tu nikajiuze ili niweze kupata haki ya kuwalea watoto.
Imefika mahali umesema hii mambo ya kusema saa moja kupata kwa nyumba. Hatukatai saa moja tukupata kwa nyumba. Nyumba yenyewe utakula nyumba? Utalipa nyumba yenyewe nini? Kama hapo pia wataangalia, waangalie watusaidie hapo.
Serikali naomba mtusaidie, korona imefanya tunahangaika. Sasa hii tumejifungia kwa manyumba. Nyumba za wenyewe tutalipa nini serikali? Watoto wetu watakula aje? Stima tutalipa nini? Naomba serikali itusaidie. Tunahangaika.
Ndivyo hali ilivyo kwa baadhi ya mahawara wa eneo hili katika jimbo hili la Bungoma, huku kila mmoja akiweza kutoa lalama zake kufuatia ugonjwa unaokithiri katika dunia nzima, ugonjwa wa COVID-19. Baadhi yao wakiweza kusema kuwa kufuatia tukio hilo, biashara yao ya kuweza kusimama barabarani imeweza kudorora, huku wakiweza kutoa kilio chao na kukielekeza kwenye serikali ya kaunti na serikali kuu kuingilia kati ili waweze kusaidika kutokana na janga ambalo limekithiri taifa hili, ugonjwa wa COVID-19. Nikiripotia TV Magharibi kutoka eneo bunge hili la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sunny Matano.